Nabaki kumwomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Nabaki kumwomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Labda nahisi na mkosi, na mkosi, labda nahisi na mkosi, na mkosi. Nabaki kumwomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Nabaki kumwomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Labda nahisi na mkosi, na mkosi, labda nahisi na mkosi, na mkosi.
Njoo hapa. Sasa mwanangu, ende shule, sawa? Ukasome, ujitahidi usome, uwe nani? Uwe mwalimu na wewe ufundishe na watoto wenzako, sawa? Kwa hiyo ukasome, utulie anayofundishwa na walimu, utii wazazi kama sisi, mimi pamoja na mama yako, sawa? Sasa uende shule mwanangu, eti ujifunze kuwa unasoma kama ninavyosoma mimi karatasi.
Grace, njoo mwanangu. Grace, ukasome mwana one lulu angu, uje kushule, ukasome gete ukitahidi angu, ufume matokeo kabisa. Mwana one utinde shule, ubize nangu mwalimu, gitumo mulilangilwa na balimu. Umuheshimu mwalimu na wazazi wako, mimi na baba yako. Jagile uwe kushule bana bana. Umefundishwa na mwalimu nani? Manuma. Ndio hapa. Mbona sasa mwanangu unajitahidi, eh? Uendelee kabisa kusoma. Tena uendelee na mwenendo huyo, na mwendo huyo.
Musa, hebu njoo hapa. Marahaba, hujambo? Kwani ukwenda daftari? Mlikuwa mnafanya mtihani darasa la nne. Mmemaliza. Umeandika vizuri lakini mbona umevaa kishamba shamba mwanangu? Hmm? Eh? Nije nikushonee kaptura nyingine, sawa? Kwa hiyo kumbe ukiwa unafanya mtihani usichukue daftari au umekatazwa na mwalimu eti? Haya, asante sana. Umejitahidi lakini eti. Hongera mwanangu, ufaulu usome. Wakati mwingine tunahitaji wewe waziri mkuu au rais, sawa? Haya. Kuna uji humo?
Ngoja niangalie. Naona imeisha.
Sasa kwa hiyo watoto hawajanywa hata uji.
Ngoja nitafute.
Nenda kawapikie, nenda kawapikie mapema.
Haya basi, ngoja niende nikachemshe.
Kusoma.
Hodi. Karibu. Mama Jiki.
Sasa jirani, nina ukabidhi wanangu. Sisi tunaondoka tunaenda Mwanza. Kwa hiyo sisi tunaondoka hapa tunakukabidhi angalau hata muda wa siku mbili tatu.
Haya baba.
Asanteni sana.
Haya mama Jiki. Haya mama.
Kwa jina naitwa Angel Sanga, natokea G-Sport. Kama mnavyoona, nimefika eneo la tukio kwa kushuhudia ajali iliyotokea magari kugongana, na pia imesababisha ajali kubwa ya watu wengine wamepoteza maisha na wengine pia ni majeruhi. Na pia imesababisha ajali kubwa ya watu wengine wamepoteza maisha na wengine pia ni majeruhi. Kwa jina naitwa Angel Sanga, natokea G-Sport. Kama mnavyoona, nimefika eneo la tukio.
Ehe, vipi huko uko na huzuni huzuni vile? Shida nini?
Nipo tu, mawazo mengi mengi.
Okay, haina shida, ngoja. Hivi unga upo?
Ulibaki.
Unatosha kwa leo? Haina shida, mboga hii hapa.
Haya.
Musa. Kaka eh. Kaka eh. Musa.
Huyu naye sijui anawaza nini?
Mdogo wangu, hebu njoo kwanza hapa. Njoo. Kaa kwanza hapo tuongee kitu. Maana sina stop.
Kiti chenyewe kidogo.
Mdogo wangu, mimi nimekuita hapa kabla kwanza hatujala. Kuna vitu vya kuongea ambavyo mimi nilikuwa nimekaa pale nje na viwaza kabisa. Maana naona haya maisha tunaoishi haya sasa hivi tuna karibia miaka 3 tupo hapa kwenye hapa hivi upangaji kwetu hapa. Unajua baba mwenye nyumba anavyotuforce. Kwa hiyo yani kiufupi hatuna chochote kile. Sasa mimi nilikuwa nawaza kitu kimoja ambacho nifaa kabisa na wewe nikushirikishe kwamba mimi hebu kwanza shule niiache kidogo ili kusudi nikupiganie wewe uweze kuimaliza. Ni heri kabisa yani tukawa na 500 nzima kuliko kuwa na 10,000 iliyo katika katikati. Kwa mimi nikiacha shule mzigo nitakuwa nimeufanyaje? Nimeupunguza. Kwa maana sasa hivi tuko form 2 wote. Ila sasa mimi na utoro utoro wangu ni shida. Maana natoka shuleni nakuja kutafuta huku ili kusudi tuweze hata kupata hata maboga mboga tunakula nini. Sasa mimi nilikuwa na hilo tu ombi, unishauri niache tu shule au unanishauri nifanyeje?
Naona hujafikiria vibaya kakaangu, japo si vizuri, lakini ni vizuri pia, maana tukiangalia kwa kweli msemo wako hapa nyumbani tunavyoishi, na tukiangalia hapa nyumbani kiukweli maisha ni magumu. Oh, ni vizuri tu ukiacha ili ukitafuta kidogo unanisaidia na mimi shuleni, na huyu baba pia tunampunguzia kama ikiwezekana deni lake, basi tunaendelea na maisha.
Mdogo wangu, ushauri wako naona ushanikubalia kwamba nifanyeje, niache shule. Sasa mimi ninachokiomba kwako, hebu uwe tu makini, usome kabisa. Yaani mimi nitapambana kiume, nitajaribu kutafuta kazi yoyote ile, hata kama hiyo ya kufanyaje, mimi napata hiyo ili kusudi nipate hata shilingi 500 500 inatosha. Ninachokuomba sasa wewe, hebu uachane na maswala makubwa kabisa ambayo wasichana wengi waga yanakukamisha. Wanaume achana nao kabisa. Achana nao kabisa ili kusudi tujikwamue kwenye hii hali. Sio nzuri. Naona hali mbaya kabisa. Mboga zenyewe hazieleweki. Yaani ninachokuomba ndio hicho.
Haya kaka, mimi nahisi kama yameisha au bado kuna lingine?
Dadangu, yani ni hayo tu machache kidogo, yani yanatosha.
Haya sasa mimi nipate chakula nitenge kule.
Kula. Hamna. Lakini nawaza mbali sana yani. Yani mimi bana sijisikii kula. Basi kama unakula wewe fuata ule mwenyewe, afu mimi utanitunzia.
Mimi nimeahirisha, tutatunza tu pamoja, tutakula baadaye.
Ana hapa mimi na story kubwa sana yani.
Gari gani?
Yaani jana kule senta kule. Kuna dogo alikamatwa kabisa, yani kaiba, alipigwa kweli. Si.
Niambie.
Yani yeye maisha ya nyumbani kwao ni magumu kweli. Yani si. Sasa yani maisha ya nyumbani kwao ni sawa na ya nyumbani kwetu. Ila ina story moja, hebu kwanza tukae kwanza tu. Yani maisha magumu kweli ya maisha. Maisha magumu.
Mpini wa watu.
No, tutanunua. Story yenyewe dada sasa hapa ni kuhusu jambo letu ambalo juzi tuliolizungumza kwamba huyu baba mwenye nyumba anakuja tu kila siku kila siku kila siku. Maisha tu yanazidi kuwa magumu tu magumu. Baba mwenye nyumba ndio hivyo, sio unajua anakupigia kelele kila siku. Mimi nipo zangu miseli kule natafuta kazi.
Na ukitoka shule unakutana naye hapa hivi naye anatoka. Da, yani kiufupi maisha magumu. Mpaka leo tuna takribani ya miezi 2 tangu mimi niache masuala ya shule. Eh? Lakini maisha bado ni yale yale, wewe mwenyewe ya kalamu nakosa. Fikia sehemu hadi nakumbuka wazazi wangu. Ah, si. Ni maumivu, maumivu sana ndogo wangu.
Oh,
Na unavyozidi kupiga miayo, mimi sasa hivi akili na lose. Eh, nataka kwenda center kabisa kuangalia hata kuiba tu, hata kuiba inatosha. Bora nife kama yule dogo wa juzi aliyeiba yule.
Afu wewe ukifa hapo mimi naishije sasa?
Basi tu hivyo hivyo.
Lazima nifikirie na mimi.
Si. Tukianza kufikiriana hatuwezi tukatoboa, hatuwezi. Tunatakiwa tuachie, yani majukumu niachie mimi, wewe jali tu kukaa ndani.
Wewe si ndio unawaza ukajiue?
Bora tu nikatafuta hata hii ya mwezi mmoja kwanza, ili kusudi baba mwenye nyumba tukimpa tutaendelea kutafuta. Sasa mdogo wangu unaonaje kuhusu hilo?
Hapo kakaangu, labda cha kushauri. Kwa vile hapa hali inazidi kuwa ngumu, mimi nilikuwa na ombi moja. Sawa?
Ndio.
Mimi nilikuwa naona basi twende tukamjaribu shangazi, tumwambie kwamba si nyumbani hali inazidi kuwa ngumu. Kama kuna uwezekano basi tuhamie kwa shangazi. Muda huo na wewe unakuwa unatafuta shilingi ngapi ngapi, akikubali basi tunahamia, kuliko wewe ukajiua. Ukijiua mimi nabaki mwenyewe. Wewe ulikuwa unaoneje? Twende kwa shangazi kama inawezekana, tukamwambie, tusikie shangazi naye anasemaje. Sasa kama wewe kaka yangu, wewe ndo mwanaume hapa, ndo kama wewe kichwa cha familia, alafu naanza kuwaza ujiue, alafu mimi ndo mdogo wako tena wa kike, nakutegemea wewe. Ukijiua wewe ndo mwanaume, alafu mimi nitaishije sasa? Nitaenda wapi?
Yaani unajua mwanaume waga ana maamuzi magumu sana endapo tu akipata shida. Kwa hiyo maamuzi ya mwanaume ni kujiua ili kusudi tu aweze kuwafanikisha hawa wanaowaacha kusudi waishi kwa amani. Maana mimi nikienda hata kuiba 500,000 si zitakusaidia wewe. Unaonaje tu hivyo? Yaani wewe uniache tu. Kama kwa swala la shangazi naye ni vigumu sana. Maana unajua tu hata msibani siku ile alikuwa anagomba kweli, hawa watoto wataenda wapi? Wataenda wapi? Kwa tukimulizia habari ya kwenda pale, si tutajaribu, okay, tutajaribu, tutajaribu.
Sasa kakaangu, mimi hapo kwenye swala lako la kusema ujiue mara ukaibe, nilikuwa nalipinga. Yaani naomba usifanye hivyo kakaangu. Kama kweli unanipenda mimi mdogo wako, naomba usije ukafanya hivyo. Yaani hurumia maisha yangu, mimi nitaishije kwa baadaye? Au na mimi niwe mwizi kama wewe?
Amna, amna. Shakuelewa.
Pepo kaka yangu, ulikemee kabisa, yaani tena ulikemee, na leo ukienda kulala yaani ukemee kabisa kwa Mungu.
Ah, shakuelewa mdogo wangu. Na ile upepo nalikemea katika jina la Yesu. Shindwe kabisa yani.
Umeanza sasa masiala yako hayo.
Amna, na Mungu tunamshirikisha bana, tunamshirikisha.
Haya bana kaka, au sio?
Kaanda chakula.
Haya bana.
Nabaki kumomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Nabaki kumomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Labda nahisi na mkosi, na mkosi, labda nahisi na mkosi, na mkosi, nabaki kumomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Nabaki kumomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Labda nahisi na mkosi, na mkosi, labda nahisi na mkosi, nabaki kumomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Nabaki kumomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Labda nahisi na mkosi, na mkosi, labda nahisi na mkosi, na mkosi, nabaki kumomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Nabaki kumomba Mungu anajua, Riziki yangu anajua, labda nahisi na mkosi, na mkosi, labda nahisi na mkosi, na mkosi.
Hodi. Hodi hodi. Mwenyewe.
Eh, nakuja.
Fanya haraka.
Haya.
Lala hadi sasa hivi kama nyumba ni ya kwako.
Kumbe baba mwenye nyumba. Shikamoo baba mwenye nyumba.
Marahaba. Ujambo?
Mimi sijambo. Vipi uko nyumbani?
Salama, habari hapa?
Salama kabisa.
Habari za majukumu?
Ah, nzuri kabisa. Karibu, karibu.
Asante.
Kiti ila nikupe kiti?
Ah, sihitaji kiti na maongezi na wewe.
Ah, kwa hiyo tutaongea huku umesimama.
Ndio. Maana shida yangu ni haraka haraka, sijaje kupoteza muda hapa.
Ah, kumbe.
Sasa kijana, naomba uniletee maji ya kunywa.
Ah.
Kajua kanawaka. Niwaishie.
Mengine?
Ah.
Okay, karibu.
Ah, sasa kijana, shida iliyonileta hapa ni moja tu.
Shida gani mzee? Sema na nakusikiliza.
Kijana, leo ni miezi 6 bila kuona hela ya kodi ya nyumba. Mguu huu nimeijia hela yangu.
Ndio mzee, nimekuelewa, ila nilikuwa naomba uendelee kunivumilia angalau wiki moja uje uchukue hela yako.
Hiyo nenda rudi yako nimechoka nayo. Nimekupa siku hizo mbili, wewe umeshanipatia langu, la sivyo uachie nyumba yangu. Siku nikija nikute iko wazi. Umenielewa?
Sasa mzee.
Hujaelewa nini?
Sasa mzee.
Nishamaliza.
Sasa mzee.
Siku mbili hizo.
Mbele ya kamanda kuna nyea kambi, shamega bebe zako hata kabla zidangi, tamba pande zako pande zetu wa utambi, nakubalika na wote hadi anekuzia basi.
Fresh. Sawa kabisa baba. Hebu nipangilie mwanangu hapa hivi. Sasa mwanangu hapa. Mimi nafikiria sana maisha yangu.
Kwanza weka yang kisha kila kila ni muuaji, ila sina maana hiyo adhila
Sijui mwisho wa siku itakuwaje tu. Sijui nitakaa lini kwenye, yaani sijui nitakaa sijui mpaka lini kwenye haya maisha msela wangu.
weka sura nkuvuruge, chagoli nikufunge, nimetake nova kitu tangu yupo bosi Ruge, tangu viwanja vya posta Kidube, enzi za bongo movie na utapeli wa ongelea hip hop Mwanza na
Kila nikifanya hili vinafeli, kama kuiba msela wangu nimeshaiba sana. Kama kukaba, yaani in short mpaka nijiulize sijui itakuwaje tu mwisho wa siku. Lakini mimi maamuzi nilionayo sasa hivi, one day naaminiaga tu nitakuja iwe kweli.
King Joh Makini lini na
Lazima haya mambo mimi nitakuja niache tu mwanangu.
fata kwa screen
Kama masiala mwanangu, nitakujaga nibadilishe tu maisha haya. Naaminia hilo kabisa, sio kwamba nakutania. Haya mambo mimi yalishaga nichosha kitambo sana. Nimekaa nikafikiria, nikaona huu ni ushenzi.
Open your brain, mdogo rudi shule kako train,
Yaani haya mambo sijui mwanangu ulikuwa unafikiriaje kuhusu hilo. Sasa mimi nataka tubadilike, sijui wewe mwenzangu ulikuwa unasemaje sasa.
fujo nasome stadi mimi napiga mpaka judo,
Aya, ni mwanangu anachekesha sana yani. Da.
Kiaje sasa mshikaji wangu?
Yaani nahisi huo mjani wa kuletea mwanangu sio umekuzidi.
na nikutoe tumbo unatoa mbwa bandani kwa jengwa na ni rundo hali mingine kaipokea.
Hamna mwanangu, na usiseme mjani tu. Mimi naona kama niko sawa kabisa. Sio kwamba sijui mibange yangu sijui nini. Hamna. Sijui ukafikiria kama mibange ya Selemani mwanangu.
Mbele ya kamanda kuna nyea kambi, shamega bebe zako hata kabla zidangi, tamba pande zako pande zetu wa utambi, nakubalika na wote hadi anekuzia basi
Hamna, hayo ni mawimbo tu msela wangu. Mimi lakini ninachokwambia niko serious kabisa msela wangu na sio masiara. Kama wewe hutaki kubadilika, jua mwenyewe sasa, lakini mimi one day ukiniona nimebadilika, sijui ukaniona mbwela mbwela tu mwanangu.
kila ni muuaji, ila sina maana
Mimi nitakuwa niko sahihi kabisa na ninachokwambia ni serious. Si unaniambia nimetumia mibango?
weka sura nkuvuruge,
Kama nini?
Ndiyo kiongozi wangu.
nimetake nova kitu tangu yupo bosi Ruge, tangu viwanja
Ipo siku tutatoboa tu kwa sababu mimi najua kwamba lazima besi tutoboe maisha.
enzi za bongo movie na utapeli
Shangae tumiliki mikoko yetu hadi yani sinaelewa. Maisha ni haya haya.
Kweli. Kweli kabisa.
Kwa hiyo tukitoboa namna gani vipi yani dua tu ama nini?
upolevo ya kuamka fujuka
Ukifanya kama nilivyokuambia basi hiyo itakuwa sawa.
Ehe, afadhali nimekukuta.
Sina haja ya salamu yako. Kijana, siku mbili zimepita. Naomba hela yangu.
Mzee, sina mzee. Lakini mzee,
Hakuna cha lakini. Naomba utoke kwenye nyumba yangu.
mzee nisikilize dakika.
Hakuna cha lakini hapa. Hebu niachie, niachie.
Samahani mzee, yani subiri.
Niachie. Samahani, niachie.
Samahani mzee, yani subiri, nisikilize dakika moja tu mzee, nisikilize nakuomba mzee, tafadhali nisikilize tu, nisikilize yani.
Niachie.
Tuongee tu mzee.
Ndiyo nakusikiliza.
Nakuomba unipe siku hii ya leo tu, kufikia jioni niwe nimeshatoa vitu vyangu vyote, niondoke nikuachie. Sasa unavyotupa nje vyombo unanizalilisha, isitoshe na mimi hali yangu ni mbaya kabisa mzee. Naomba tu unisaidie kwa siku hii ya leo. Nitatoka tu mzee. Yaani nakuomba kabisa mzee. Yaani nisaidie mzee. Mzee nisaidie tu mzee. Nakuomba tafadhali nisaidie. Niko chini ya miguu yako kabisa. Nisaidie mzee.
Kijana, hebu nyanyuka. Kijana, siku moja sio mwaka. Jioni nisikukute.
Mzee, nimekuelewa kwa jinsi ulivyoamua. Basi jioni nitaondoka.
Kijana, jioni nisikukute.
Mbele ya kamanda kuna nyea kambi, shamega bebe zako hata kabla zidangi, titamba pande zako pande zetu wa utambi, nakubalika na wote anekuzia basi, anekuzia basili ya kila la kwanza weka yang kisha kila kila ni muuaji, ila sina maana hiyo kila kila kila.
Tujichenge mwanangu tumiliki
Kuleta picha taswira bila sira, sijuti sichuki, sijuti sichuki kutoyankila weka sura nkuvuruge chagoli.
Unamkuwadia demu wangu vipi? Kigegu unakata kole kama rafiki humwelewi, ropoka ropoka achelewi.
Nishaikuwa na mwana fulani hivi, enzi tunavizia kujiona kwenye TV sana, ndicho mshamba kazo bedo prof chizi uliza squeeze nana nivimbia kama pisi na ni mchizi mwanagana na kukata mkono mwana hanyamazi mpaka nanupia na kupunguza mpumbavu.
Kama rafiki humwelewi, ropoka ropoka achelewi. Ukimuona sio anapenda mademu wa wenzio, anapenda bata hana kazi. Rafiki gani mdu wangu? Rafiki gani kwenye raha, kwenye shida mbali anakaa.
Take five now, five now, five now, five now, five now.
Kama rafiki humwelewi, ropoka ropoka achelewi. Ukimuona sio anapenda mademu wa wenzio, anapenda bata hana kazi. Rafiki gani mdu wangu? Rafiki gani kwenye raha, kwenye shida mbali anakaa.
Tuishi naye.
Moja mbili tatu na feke chendo tunakaa naye kimangoto mwanangu.
Hapa labda zikokoe dua country kakupika kabla hujaiva kakupakua miwa kitamu ulize babu anajua kama mimi hauwezi kuwa the best show kila waulizo no show kila waulizo no kupa patua fiesta safi mwisho kwanza tujawahi
Uko poa kabisa. Ni muda kidogo na kuona hapa kitaa. Mimi nimekuja kwa nani haya maeneo?
Niko kwa shangazi yangu.
Oh, kwa shangazi yako. Ah.
Sister, mbona unaongea kwa mashauri sana? Shida nini sister yangu?
Kwa sababu nimeridhika.
Umeridhika.
Tangu viwanja vya
Sister, pigia sema namba.
bongo movie na utapeli
Hii?
Wewe huyo.
Tunashangaa nini?
Yaani jiangalie muonekano wako hapo.
Nimekuwaje? Mbona mimi niko fresh tu sister yangu?
Kwanza mwana ukiniona siku nyingine kuwa mbali na mimi.
Hata kwa screen wallpaper.
Nadhani umenielewa au hujanielewa ni
Bibi alisema mapenzi mabaya.
Hata kwa screen wallpaper road tempo ukiona do na check kwanza umepata zero nectar sikia upate rector sona toa nyimbo kelele
Lazima ingie siku ama nini?
mimi hata sikuoni.
Kweli kabisa, huyu ni mchumba tu mbona. Ataingia tu box mwanangu.
Mdogo rudi shule kako training.
Mwanangu.
Nahitaji 100 so 20 kama percent music reggae melody na skills is my parents.
Nafikiri kuna mbaya.
Bibi alisema mapenzi mabaya na babu nabaki kumwomba Mungu anajua riziki yangu anajua, nabaki kumwomba Mungu anajua riziki yangu anajua, labda nahisi na mkosi na mkosi, labda nahisi na mkosi na mkosi, nabaki kumwomba Mungu anajua riziki yangu anajua, nabaki kumwomba Mungu anajua riziki yangu anajua, labda nahisi na mkosi na mkosi, labda nahisi na mkosi, nabaki kumwomba Mungu anajua riziki yangu anajua, nabaki kumwomba Mungu anajua riziki yangu anajua, labda nahisi na mkosi na mkosi, labda nahisi na mkosi
Na mkosi nabaki kumwomba Mungu anajua, riziki yangu anajua, nabaki kumwomba Mungu anajua, riziki yangu anajua, labda nahisi na mkosi, na mkosi, labda nahisi na mkosi, na mkosi. Nabaki kumwomba Mungu anajua, riziki yangu anajua, nabaki kumwomba Mungu anajua, riziki yangu anajua, labda nahisi na mkosi, na mkosi, labda nahisi na mkosi, nabaki kumwomba Mungu anajua, riziki yangu anajua, nabaki kumwomba Mungu anajua, riziki yangu anajua, labda nahisi na mkosi, na mkosi, labda nahisi na mkosi, na mkosi, nabaki kumwomba Mungu anajua, riziki yangu anajua, nabaki kumwomba Mungu anajua, riziki yangu.